Tembea kijeshi ndani ya Yesu. Nifurahi popote. Isipokuwa ndani ya Yesu.
Kila alipopita Yesu alitenda mema. Kila alipopita Yesu alitenda mema. Anatenda mema. Ongeza tena makofi na vigelegele. Tunataka tuseme moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Sie. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Unaimba? Ehe. Sema. Aha. Unajua kuna siri moja. Kuna watu wanapeleka sifa zao kwa miungu mingine, lakini tunamshukuru Mungu ambaye sisi tumejua yeye ndiye Mungu wa kumpa sifa zetu. Kama wewe kuna mtu unamwambiaga you are so beautiful, sisi Yesu wetu tunamwambia Jesus you are so beautiful. Kama wewe kuna mtu unamwambiaga wewe ni mzuri sana mpenzi wangu, ah, Yesu wetu ni mpenzi wetu. Twende. Wewe moyo, wewe moyo, wewe moyo. Wewe kamata moyo. Twende slow motion. Ah. Twende fasta fasta. Moja. Moja, mbili, tatu, twende. Ay. One, two, three, twende. Zungusha, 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 zungusha. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Ay. Shangwe, shangwe, shangwe. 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 Hallelujah. Shule, shule. Shule. Tata. Eita. Tata. Saluti kwa Yesu. Ay. Ngome zimeanguka za shetani.
Jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Jesus name fire. Jesus name fire. Jesus name fire. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Moto, moto, moto. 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 Moto, moto, moto.
Kidogo wamechoka. Simama, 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 mtu wa Kanondo, simama. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Bwana ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta nyimbo ya dakika 10 unasema hizi tano ni za Shalom, hizi hapa ni zetu, hizi hapa ni za shangwe, hizi hapa ni za gospel. Ah, we leo tunaimba sasa bila kutambua. Nataka nione kwaya. Mimi siku zote naangalia walio tayari. Mnaojiamini mko tayari, tupande mbele, tupande mbele hapa chapo, tupande mbele. Hao wanapata bahati, wanaimba wimbo mzima. Baada ya hapo
Sikiliza ndugu ambaye hujaamini, nakukaribisha ufurahi pamoja nasi. Nina furaha isiyoisha milele, nakukaribisha ufurahi pamoja nasi. Njoo leo, njoo leo, njoo leo, ufurahi pamoja nasi. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, ufurahi pamoja nasi.
Twende, twende, twende. Wapi shangwe? Vigelegele kwa Yesu wewe.
Kufufuka kwake Yesu ulikuwa kwa ajabu, alishinda kati ya wafu, na leo ni mzima. Kufufuka kwake Yesu ulikuwa kwa ajabu, alishinda kati ya wafu, na leo ni mzima. Ni mshindi Bwana Yesu, ni mshindi Bwana Yesu. Kina baba shangilia, na wamama shangilia.
Watakufa wenyewe. Sema, sema, sema. Wapi wote shangwe? Tunashangilia kwa Bwana. Twende, twende, twende. Wapi, wapi? Yesu, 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 Yesu. Hebu shangilia kwa Yesu. Twende, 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 twende. Hapa lazima tugawane.
Sifa Yesu mwenye nguvu, ainuliwe Yesu aliyeshinda. Apewe sifa Yesu mwenye nguvu, ainuliwe Yesu aliyeshinda. Anastahili sifa, anastahili yeye, anastahili sifa, anastahili yeye. Kuabudiwa, kusujudiwa, inua mikono juu, tumuinue yeye, na mikono juu, tumsifu yeye. Wa kuabudiwa ni yeye pekee yake.
Twende, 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 twende. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Twende, kishingo, kishingo. Kama yeye, kama yeye, kama yeye, kama yeye, kama yeye, kama yeye. Wapi shangwe na wewe? Shangilia kwa Yesu.
Tafuta pengine wapi?
Mataifa, mataifa kama vumbi ayapimayo kwenye mizani, kama maji tone moja hayaonavyo kwenye ndoo. Leo yeye ni mwanzo, Bwana mwisho wa milele, Bwana yeye ni jana, leo, milele yote. Yeye ni mwanzo, mwisho. Mataifa
Bwana Yesu.
Safari, hiyo safari, safari ya kwenda mbinguni, asiwepo wa kurudi nyuma wala kukata tamaa, maana safari imewadia.
Amen, sema amen, sema amen. Ongeza makofi kwa Kristo aliye hai. Kanondo.
Unaweza ukamchapia makofi mchungaji wetu, ni kamanda sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nimekwambia leo ni operation komba komba. Amen. Muda sio mrefu tunaenda kusikiliza neno. Haleluya. Hebu mwambie kamanda mwenzako kwamba leo ni komba komba, tubakizi chochote. Yes. Mnachokumbuka majira ya Jumapili kama ya leo, wazee wetu si unaona wametulia na suti. Enzi zile walikuwa wanatoka kanisani, unakuta koti amelishikilia, hawezi kutembea, alafu kumbe ameshalewa, hawezi kutembea tena, analiangalia gari, anasema gari litanipisha. Sisi tulipomjua Bwana, tulipomjua Yehova, tukasema hatutalewa kwa pombe, hatutalewa kwa mvinyo, tutalewa kwa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu akisha juu kuja juu ya mtu, akishaingia ndani ya mtu, huwa tunafunguaga turbo. Lile turbo likifunguliwa, unasikia rakotoposakata sadabagabagabagaba. Nisikia mtu akifungua turbo, fungua turbo ratapapashadaba.
Utukufu ni wako Mungu mwenye heshima. Utukufu ni wako Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Utukufu ni wako e Mungu mwenye kutisha. Mamlaka na enzi vitadumu kusujudu kwako. Vitu vyote vyenye uhai vitambaavyo, e Bwana, juu ya nchi, navyo vitakiri kwamba wewe ni Bwana. Maana kila goti litapigwa mbele yako, hata kwa ajili ya siku hii ya saba tena tunalitia jina lako katika viwanja hivi na katika mji wa Kanondo. Sema nasi tena, e Roho wa Kristo, tuko tayari kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu. Piga makofi mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Wakati watoto wakienda eneo lao la kufundishia, watu wazima tumchapie Yesu makofi. Ndipo sauti zile ziliposikika katika kambi la Waebrania, wakasema kumetokea nini? Mungu wa Waebrania ametokea tena. Huyu ni Mungu mwenye kutisha, ni Mungu mwenye kuogopesha. Matendo yake ni ya ajabu, ukuu wake haupimiki. Yeye ni wa ajabu, aliyewaokoa Israeli hata siku ya saba bado anaokoa. Nazo ndizo sauti za wewe mkazi wa Kanondo unayesikia sauti, ni Waebrania wanamshangilia Mungu wao, ni Waebrania wanamshangilia Mwokozi wao, ni Waebrania wanamshangilia mtetezi wao, ni Waebrania wanamshangilia Mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana wa mabwana. Yeye ni Alfa tena ni Omega. Kanondo, sikia, hizo ni kelele za watu waliookolewa. Kanondo, sikia, hizo ni kelele za watu waliowekwa huru. Kanondo, sikia, hizo ni kelele za Yehova Bwana, Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye daima. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Mshike jirani yako, mwambie leo ni siku ya saba
Leo ni siku ya saba ya kumaliza mkutano,
ya kumaliza mkutano, lakini sio siku ya mwisho ya kuhubiriwa Kristo.
ila sio siku ya mwisho ya kuhubiriwa Kristo.
Kristo akichelewa kurudi, bado injili itahubiriwa.
Kristo akichelewa kurudi,
Hata Kanondo itahubiriwa tena, Amen.
itahubiriwa tena.
Unaweza ukaketi. Yes. Glory to God. Nichukue nafasi hii kujitambulisha. Unayemwona mbele yako kwa jina langu kamili, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Pia nitaongezea Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 15. Maandiko yanasema ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa.
Kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Yes. Ni mimi nayekuhubiria. Ni mimi nayekuhubiria. Yes. Niliyezaliwa kwenye familia, yes, familia ya wacha Mungu, lakini nikaokoka mwenyewe. Yes. Niliyezaliwa, yes, kwenye familia, yes, ya wazazi wenye hofu, yes, lakini kipindi cha Christmas ninanunuliwa suti. Wakati wa kutembea ninavalia jinsi yangu ya kubana, ndani ya suti hiyo ninapita kwa rafiki yangu, ninavua suti, ninaenda kucheza muziki. Yes. Wa kwanza ni mimi niliyookolewa kutoka kwenye dimbwi la vishawishi vya ujana, hizo tamaa. Wa kwanza ni mimi. So ujumbe wetu jioni ya leo unasema au na kichwa kinachosema suluhisho la dhambi ni wokovu kupitia Kristo Yesu. Hapana nyongeza, hapana ziada. Suluhisho la dhambi yoyote ni wokovu, si katika mwingine ila katika Kristo Yesu Bwana wetu, ila katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yes. Kama ambavyo dunia imepata hekima, yes, ya kuthibitisha vitu, yes, kwamba vimekidhi na kupata vigezo. Bidhaa yoyote ile, yes, kabla haijatumika sokoni, yes, lazima ithibitishwe. Yes. Lazima ithibitishwe. Yes. Na lazima ithibitishwe na taasisi inayoitwa TBS. Imethibitishwa. Yes. Vivyo ndivyo, yes, hata kwenye eneo la sanaa, yes, kabla ya muziki wowote haujaruhusiwa kurushwa kwenye vyombo vya habari, yes, lazima uthibitishwe, yes, kwamba ni safi, yes, aina ya maudhui yake kwamba ni safi, aina ya ujumbe wake inathibitishwa, yes, na taasisi nyingine inayoitwa BASATA. Lakini kwenye eneo la dhambi imethibitishwa kwamba suluhu ya dhambi si kwa wanadamu, si kwa wanyama, sio kwa rais, sio kwa diwani, sio kwa mwenyekiti, ni kwa Yesu. Ni kwa Yesu Mwokozi, ni kwa Yesu Mwokozi. Hizo habari ninazokuletea jioni ya leo, mkazi wa Kanondo, suluhisho la dhambi limepatikana, suluhisho la dhambi limepatikana, kama ambavyo suluhisho la malaria unameza mseto, ukikataa kumeza malaria inakuua. Hivyo ndivyo ilivyo suluhisho la dhambi ni Yesu Kristo kupitia mpango uitwao wokovu. Si vingine, si vingine. Hapana aweza kufutia dhambi, yes, hata kama ana nafasi. Hapana aweza kufutia dhambi. Sima. Hapana wasi, hakuna askofu wala kardinali wala padri wala katekista aliyepewa license ya kusamehe dhambi, ila sote tunapanga mstari kwa Kristo Yesu. Kila mwaminie anapata wokovu. Nasema hapana dini wala hapana dhehebu. Hivi ni vyombo Mungu aliweka makusudi kwa nia njema, ila hata kama uko katika hiyo dini na hujamkubali huyu Mwokozi kuwa Bwana wa maisha yako, hujaokoka bado. Swala sio kwenda kanisani, swala sio kutoa sadaka, swala sio kuheshimiwa, kukaribishwa kwenye viti vya mbele. Swala umeokoka. Kama hujaokoka, dhambi inakuhusu. Maana suluhisho la dhambi ni Kristo Yesu kupitia mpango wa Mungu ambao ni wokovu. Tunapohubiri habari hizi, wengine wanakejeli, wanasema vijana hawa, yes, kwanza hawajatembea sana. Ninamshukuru Bwana Yesu kama nilivyotangulia kusema, pamoja na kuzaliwa kwenye familia ya wacha Mungu, yes, niliokoka kwa akili zangu timamu, yes, mwaka 2017.
Sawa.
Na nilipookoka, mimi sikukiri tu hapa mbele kama wewe.
Yes.
Baada ya kukiri, Roho wa Bwana aliniongoza.
Yes.
Nikakaa na mama, nikakaa na baba.
Yes.
Nikawaeleza ujinga. Nikasema hata yule binti jirani.
Nilikuwa namuita mpenzi wangu. Mama yangu yu hai, anaweza akatoa ushahidi. Ni wokovu si vingine, ni wokovu usiochakachuliwa, sio wa utambulisho wa dini.
Sana. Yes.
Suluhisho la dhambi ni Yesu Kristo kupitia mpango wa wokovu. Sasa tukizungumzia dhambi, nipate vijana watano hapa wepesi.
Ndio.
Yes, wanatosha. Unaweza ukaona kama mchezo, lakini Roho wa Bwana anataka mkazi wa Kanondo, sogeni hivi, sogeni.
Yes. Yes.
Anataka mkazi wa Kanondo siku ile isiwepo sababu ya wewe kujitetea. Siku ya kwanza umehubiriwa, Siku ya pili imehubiriwa, Ya tatu bado tumehubiri, Ya nne bado tumehubiri, Ya tano tumehubiri, Ya sita tumehubiri, Ya saba tunahitimisha.
Yes. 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 Yes.
Tunasema ya kwamba yote katika yote tunalolitafuta na kuwahabarisha ni kwamba suluhisho ya dhambi imepatikana. Sasa tukizungumzia dhambi, afu ukasema uache kuzini, mtu anajiona anasema kwanza mimi sizini. Uache kuiba, anajitoa anasema mimi kwanza siibi. Ukisema uache kusema uongo, kwanza mimi mwenyewe sisemi uongo. Yaani anaona ni mwema, anaona ni mwema machoni pa wanadamu wenzake, lakini dhambi inayozungumza kabla haijakuvuta kwenye hayo matendo ya mwili ambayo anakutesa na unamkosea Mungu mara kwa mara, ni kwa sababu ya asili. Ile asili ya dhambi itokanayo na Adamu, mwanadamu wa kwanza, ambaye madamu umeitwa mwanadamu, wewe umetokea kwa Adamu wa kwanza. So Adamu ya kwanza kwa kuasi, kwa kutokutii, akamwasi Mungu, alipoteza nafasi yake, na haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ilikuwa mwanadamu asimame atawale kwa niaba ya Mungu aliye hai, asimame katika hiyo nafasi ya utambulisho wa Mungu. Lakini mwanadamu wa kwanza alipokosea, akampa Ibilisi nafasi. Wewe sio Ibilisi, na kutolea mfano ili watu wajifunze. Akatoa nafasi, geuka huku wewe, muangalie huyu. Mwe wanafunzi mnaoelewa haraka, simama hapo.
Yes.
Muangalie huyu. So akatoa nafasi kwa adui, lakini hapo mwanzo alikuwepo Mungu hapa. Hapo mwanzo akikuwepo kiambaza, ilikuwa ni Mungu anakuja na wasiliana moja kwa moja na aliyemuumba Adamu.
Yes.
Lakini kwa sababu ya makosa ya Adamu kikaingia kiambaza kiitwacho dhambi, na huyu ni Ibilisi. Lakini haukuwa mpango wa Mungu. Sasa Mungu akajitahidi, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye ni mwanzo tena ni mwisho, nimrejesheje huyu mwanadamu niliyemuumba kwa sura na mfano wangu, huyu mwanadamu aliyekosea kwa kutokunitii? Akaendelea na mpango huo. Zilipita nyakati ambazo, zilipita nyakati za mitume, zilipita nyakati za manabii, zikapita nyakati za makuhani. Suluhisho la dhambi baada ya kupatikana, maana ilimgharimu kuhani ataingia patakatifu kila mwaka, anaingia patakatifu kwa ajili ya kutakasa dhambi. Ikawa haitoshi, wanachinjwa wanyama. Ndio maana katika Waebrania anasema, lakini sisi hatuokolewi kwa mbegu iharibikayo, bali mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu.
Yes. Yes.
Neno la Mungu ambaye ni Kristo.
Amen.
Sisi hatuokolewi kwa damu za mbuzi, hizo damu za njiwa, hizo kafara za wanyama.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana tunapohubiri, acha kwenda kwa waganga, si kwamba tunawaonea wivu, hatuwezi kuwaonea wivu, hawatuchukui popote.
Yes. Yes. Yes.
Wanakosea kanuni. Kanuni ni Yesu. Kwa njia ya mauti yake na damu yake amefuta kafara zote za wanyama, kafara zote za ndege, naye amefanyika kuwa kafara.
Yes.
Kafara amemnunulia Baba watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha.
Yes. Yes.
Huyo ni Yesu jamani.
Yes.
Suluhisho la dhambi za ulimwengu ni Yesu.
Yes. Yes. Yes.
So kikaingia kiambaza, mpango wa Mungu unakuja katika wokovu, kwamba huyu mwanadamu aliyekosea kwa namna ya pili ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe anaamua kuvaa mwili Katika nafsi ya pili ya Mungu anauvaa mwili kuja kama mwanadamu ili aibebe hii asili ya dhambi. Katika mwili wake asiye na dhambi alihesabiwa kuwa na dhambi ili sisi tupate kuokolewa, tupate kukombolewa kutoka kwenye hii laana ya dhambi. Lakini hii dhambi ya Adamu ilipelekea hatari kuu tatu kwa maisha ya mwanadamu, ambazo hizo hatari kila mwanadamu anadhirithi ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye hajaamini kwamba yupo Mungu aliyemfufua katika wafu na kuamini moyoni mwake ili apate haki, akiri kwa kinywa chake apate wokovu. Yesu atusaidie sana. Haleluya makutano, haleluya makutano. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anafanyika kuwa suluhisho sawasawa neno la Bwana, naye atazaliwa mwana na jina lake ataitwa Yesu, ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Atawaokoa wanadamu, sio TAG tu, atawaokoa wanadamu, atawaokoa wanadamu, sio wanawake tu. Madamu umeitwa mwanadamu, wokovu unakuhusu. Uwe Muislamu, uwe Mkatoliki, uwe RC, umeitwa mwanadamu, una utambulisho wa kuitwa mwanadamu. Kama hujaokoka, wokovu unakuhusu. Wale warokole wanapiga kelele, wokovu sio warokole, ni wa kila mwanadamu. Yes. Ila ukiokoka unabadilishiwa utambulisho. Ndio maana tunaitwa warokole, jamii ya waaminio.
Yes.
Watakatifu, wateule wa Bwana waendao mbinguni. So usije ukaona kama vile kikundi fulani hivi kawajanja wameamua kujitenga, wanaitwa warokole wanaolialia. Endelea kufikiri hivyo, lakini mpango wa Mungu ni kila mwanadamu, bila kujali kabila, bila kujali lugha, bila kujali wewe ni mwembamba,
Yes.
Yes.
wala ni mnene, una gari, unanyonga steri, au unaendesha baiskeli, wokovu unakuhusu.
Yes. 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 Amen.
Unakuhusu.
Kabisa. Yes.
So hii ni hatari ya dhambi. Yesu amefanyika suluhisho. Hatari ya pili, nataka unielewe mkazi wa Kanani, ili mbele za Baba yangu nisiwe na neno la kushtakiwa kwamba sikukuambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni siku 7, lakini itakuwa ni hasara kama tutatoka na kuondoka alafu bado umeukaza moyo wako kufanya kuwa mgumu, ukidhania umefika. Kama hujamkiri Yesu, wokovu unakuhusu.
Ndio.
So hatari ya pili ilikuwa ni hatari ya kuhesabiwa chini ya miliki ya shetani, maana kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yes. Amen.
Sijatukana mtu, ni wa Ibilisi. Ndio. Hilo ni neno la Bwana.
Yes.
Maana kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yes.
Ona utambulisho mbovu aina hiyo. Na watu kwa kutokujua kwamba suluhisho limepatikana, wametembea katika utambulisho wa baba wa uongo, wanaitwa wana wa Ibilisi. Sio wewe, okoka.
Yes.
Amen.
Ni heri ukaokoka. Mama yangu unayenisikia, wewe sio wa Ibilisi, lakini kuna kigezo, muamini Yesu.
Amina.
Si vingine.
Ndio.
Sio ukahesabika ni wa Ibilisi. Yesu akafanyika suluhisho sawa sawa na neno la Bwana. Anasema maana alituokoa, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akasababisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yes. Tumehamishwa wenzako. Sote tunaweza tukawa tunavaa kaunda, unasema yule kijana amemfanana na yule anayehubiri. Ni kweli, lakini kwa namna ya roho, kama hujaokoka hatufanani. Hatufanani. Hatufanani.
Yes.
Tunaweza tukawa tunacheza pamoja step, lakini kama haujasamehewa dhambi kwa namna ya roho hatufanani.
Hatufanani.
Tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza na tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye ni Yesu, naye ni Yesu, naye ni Yesu.
Waliohamisha ufalme hawateswi na majini. Waliohamisha ufalme hawateswi na mapepo. Waliohamisha ufalme hawateswi na magonjwa. Waliohamisha ufalme hawaishi kwenye laana. Waliohamisha ufalme hawatishiwi madawa watu wa kutegwa. Mimi nimekoswa na ajali nyingi. Kasema kijana huyu ana miaka mingapi kwenye wokovu? Ngoja nikwambie, kwa neema ya Mungu, mwaka 2019 nikiwa kwenye mkutano huko katika mkoa wa Tanga, Tanga Lushoto.
Yes. Ndio. Lushoto.
Ninaendelea kwenye chumba cha maombi naomba, ghafla chumba chote kikajaa harufu ya udi. Mnaifahamu udi? Ule ubani sasa, ile udi ikajaa, nikaanza kupata shida kwenye kupumua. Nimeomba zaidi ya masaa mawili, alafu ghafla chumba chote kimejaa udi. Ukitafuta aliyekoka huo udi hayupo. Wanataka kulikatilia mbali. Tanga Lushoto, nimehubiri pale kwenye viwanja vya Sabasaba pale mjini.
Yes.
Kanisa moja la AAGT. Tulihubiri hapo. Tulihubiri hapo, hata waliokuwa wanatega madawa wanasalimisha, mwisho tunayachoma.
Yes.
Habari tunazozisema hatujaketishwa kwa kikao tukaanza kufundishwa utasema hiki, utaenda hivi. Ni Yesu Mwokozi. Hii ni injili iliyofunuliwa. Injili ya majira kama haya kwa ajili ya mkazi wa Kanondo upate kuokoka. Mwaka jana nimekoswa na ajali ya moto.
Ndio.
Nilipokuwa ninafanyia fidi, nyumba yote, nyumba kubwa ya kisasa, vyumba 6 na sebule, ilikamata moto. Na ilikuwa ikamate moto usiku wakati tumelala, lakini Roho Mtakatifu ananiambia leo usilale ndani, lala kanisani. Asubuhi na mapema tunaona moto unalipuka, kila kitu kikateketea. Hata hizi nguo nilizovaa ni fashion mpya baada ya nguo zangu zote kuungua.
Amen.
Mwezi wa 4 hivi karibuni tunatoka kwenye mkesha, moja vijana wangu tulikuwa pamoja, bajaji tuliokuwa tumepanda tumefika Simike inapinduka chini juu, alafu niko upande wa chini kalaliwa, bado nikatoka salama.
Yes.
Tunaposema habari za Yesu, mara nyingi.
Yes. Yes.
Mwaka jana nimetoka kwenye mkesha, nimefungulia gesi yangu nachemsha maziwa nipumzike, kumbe nimesahau kufunga hadi mwisho, moshi ukajaa chumba chote, napata shida kwenye kupumua, lakini bado sikufa.
Yes.
Matukio ya ajabu ya kulindwa tumeona.
Yes.
Lakini Bwana ni Mwokozi. Alijua kwa majira kama haya William utakuwa Kanondo. William utakuwa Kanondo. Kuibiwa vitu, kupoteza vitu, tumepoteza sana, lakini hatukuikana imani wala kusitasita.
Yes.
Tuliendelea kupiga parapanda ili kumtaja Yesu.
Yes.
Tunaposema suluhisho la dhambi ni Yesu, uelewe. So akafanyika suluhisho. Nimehamisha ufalme. Tumehamisha ufalme. Tumeingizwa katika ile ufalme. Neno la Mungu linasema ufalme usiotetemeshwa. Kadabos. Ufalme hautetemeshwi. Hautetemeshwi na nguvu za giza. Hautetemeshwi na magonjwa. Hautetemeshwi na laana. Nina ujasiri kusema ufalme huu hautetemeshwi.
Yes.
Hautetemeshwi. Jaribu uone, hautetemeshwi. Mtu mmoja akanipigia simu kutoka Moshi, simjui. Amepewa namba yangu, alikuwa na shida ya uvimbe kwenye tumbo. Kwa neema ya Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tumeingizwa katika ufalme usiotetemeshwa, hata vimbe kwenye tumbo zinapotea. Ufalme usiotetemeshwa. Alikuwa mtoto mmoja alikuwa na tatizo la haja kubwa, hawezi, analia tu, anakula lakini hawezi. Tunaomba naye kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ufalme usiotetemeshwa, haja yake inakaa sawa.
Yes.
Tuna shuhuda nyingi, lakini haya yote tunashuhudia ili utambue kuna kuhamishwa.
Yes.
Kuna kuhamishwa kutoka katika hali ya kawaida, kutoka katika hali ya kunyanyaswa, kutoka katika hali ya kuonewa na kuingizwa katika ufalme wa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu. Suluhisho la dhambi ni Yesu kupitia mpango wa wokovu. So hiyo ni hatari ya pili. Hatari ya tatu ilikuwa ni hatari ya kushirikishwa kwa lazima katika hukumu ya kutisha. Kila mtenda dhambi ni wa Ibilisi, na kama umekuwa Ibilisi, alipoandaliwa Ibilisi panakuhusu. Na hiyo naisema kwa ujasiri. Kadiri unavyochelewa kumpokea Yesu, alipoandaliwa Ibilisi panakuhusu. Ni uamue vyema. Kama Mithali za nchi zinasema uamue kunyoa au kusuka. Anasema uamue kuokoka au kujiandaa na jehanamu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Lakini ashukuriwe Yesu. Yes. Ashukuriwe Yesu. Yes. Amefanyika suluhisho. Kwa nini ubaki? Kali Yesu anakuja na hii anaitatua. Anaitatua, anasema wala hapana hukumu juu ya walio katika Kristo Yesu. Tulio katika Kristo Yesu hatuhesabiwi tena kwa habari ya hiyo hatia ya dhambi. Maana kwa njia ya mauti yake na kwa kazi ya msalaba na damu iliyomwagika sisi tumesamehewa na kuwekwa huru kabisa. Sio tuna ujasiri wa kudunda na kuendelea mjini, kudunda mjini sio kwa sababu tumejaza hela huko, tunadunda mjini sio kwa sababu tumevaa suti, moyoni, moyoni, na imani yetu inatuthibitisha hakika Yesu ni Bwana. Unaweza usielewe. Baba Askofu, mimi nashukuru sana, Mungu akubariki. Unapoona askofu na umri wake anacheza anarukaruka, yaani kuna kitu kimefanyika ndani. Hicho kitu hakitokei tu kwa kutakataka. Wewe jaribu, kwa nini wewe haujaji ukarukaruka? Wewe pazito. Lakini mtu ambaye ameshakuwa mwepesi ndani ya Kristo ataruka hivi, ataruka hivi, ataruka hivi. Sina ilizi, sina ilizi, ni mwepesi ndani ya Yesu. Yes. Kama si Yesu ningekuwa wapi? Suluhisho la dhambi ni Yesu kupitia mpango wa wokovu. Sasa hizi hatari kuu tatu, Yesu amefanyika suluhisho. Mwanadamu yeyote ambaye hajampokea Yesu anadhania hizi hatari bado zipo. Hizi hatari ni tatu, njoo. Ni hatari tatu. Kuna hatari ya dhambi. Nimekuambia uwe mwanafunzi unayejifunza haraka. Kuna hii hatari ya dhambi, kuna hatari ya kuhesabiwa chini ya miliki ya shetani, tenda dhambi ni wa ibilisi, na hatari ya kushirikishwa kwa lazima katika hukumu ya kutisha. Yesu amefanyika suluhisho. Ndio alivyokuja kwa njia ya msalaba. Yes. Mauti yake hiyo, kwa mauti yake, kwa kupigwa kwake, sisi tunapona kwa jinsi. Ndio akahakikisha hatari ya dhambi anaisukumia mbali, akahakikisha hatari ya kushirikishwa kwa lazima katika hukumu ya kutisha na kuwa chini ya miliki ya shetani akasukumia mbali.
Yes.
Akaja kwenye hatari ya mwisho ya kuwa chini ya utumwa wa dhambi ya asili na dhambi zinazokutesa akasukumia mbali.
Yes.
Amebaki mwanadamu, amebaki Baba, lakini yupo Yesu katikati.
Yes.
Unachokihitaji hauruhusiwi kupatanishwa na Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu aliyekuondolea hizi hatari. Sasa wewe unasema mimi mbona ninamwabudu Baba? Unamwabudu kwa njia ipi? Unamwabudu kupitia Yesu.
Yes.
Na yeye ndiye njia, na uzima.
Yes, kweli
Tena anasema wala hapana ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia katika yeye. Yesu. Mbona na sisi tunamwabudu Yesu? Mbona nimeokoka nampenda Yesu? Sio shida.
Na dini.
Umemweka Yesu kuwa tegemeo la maisha yako. Unaweza mkarudi. Malizia hapo. Umemweka Yesu kuwa tegemeo la maisha yako. Kujitambulisha nimeokoka nampenda Yesu haitoshi.
Yes.
Unaishi sawa sawa na neno.
Yes.
Mahali Yesu akaonya akasema, watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao i mbali. Je, wewe ni wa aina hiyo? Ambapo baada ya kupendeza na kutoka kanisani Jumapili, ukifika nyumbani ni kumpiga piga mke wako, utafikiri ni mpira unadunda dunda. Hapo hapana wokovu. Leo ninakuita utubu.
Yes.
Utubu. Na hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine. Lazima umfanye Yesu kuwa tegemeo.
Ndio.
Tegemeo la maisha yako. Tegemeo katika kila kitu.
Yes.
Tegemeo katika kila kitu. Moyo wako kwanza.
Yes.
Na ndio maana natoa wito. Nasema suluhisho la dhambi limepatikana. Haleluya.
Suluhisho la dhambi limepatikana. Haleluya! Yes. Suluhisho la dhambi limepatikana Kanondo. Yes. Suluhisho la dhambi limepatikana Kanondo. Naye ni Yesu Mwokozi. Naye ni Yesu Mwokozi. Yes. Naye ni Yesu Mwokozi. Yes. Naye ni Yesu Mwokozi. Usifiwe msalaba. Usifiwe kaburi. Yote asifiwe Mwokozi. Ninaomba makutano wote, Na tumefikia mwisho hivyo, asiondoke mtu, njoo kwa pamoja, msogee karibu.
Ndio.
Kwanza tuusifu msalaba. Ikiwa suluhisho limepatikana, wewe ni nani usishangilie hili suluhisho? Na sio kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya ulimwengu. So tutausifia huu msalaba, alafu nitatoa nafasi kwa ajili ya wewe ambaye umenunuliwa kwa damu hii upate kukaribia msalaba, maana bado upo utakaso. Tuimbe usifiwe msalaba. Makutano mkizidi kusogea, natamani kila mwanadamu anayesikia na aliye katika viwanja hivi tusogee, tumtukuze Bwana kwa wimbo huu, alafu Mungu atajitukuza zaidi kwenye maisha yetu kwa kuachilia wokovu.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa uniponya, kale nilitembea nikilemewa nilikosa uniponya, usifiwe, usifiwe kaburi
Wenye nyuso Hata nilipofika,
mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Hata nilipofika, mahali palinifaa mikono juu, mikono juu, mikono. Usifiwe. Weka mikono juu. Isifiwe. Bwana Emanueli.
Wako weka mmoja, weka kifuani. Katika utulivu huo, kazi ya msalaba itasifiwa siku zote, hata katika nyakati na wakati ambapo hapana wahubiri tena, bado hii kazi ya msalaba imeweka alama ya milele. Nayo ni kazi isiyofutika, maana ni ya kweli na halisi, ambayo katika hii neno la Mungu inasema atakaporudi hatahurumia, kwa sababu aliyasikilizisha mataifa na ndipo aliporuhusu mwisho uje. Ukiwa umeshika kifuani mwako kwa ishara kwamba umeushika moyo wako kwa akili yako timamu. Wokovu sio ushawishi wa maneno ya akili. Wokovu ni halisi na ni mpango wa Mungu na ni hitaji la muhimu na la kwanza kwenye maisha ya kila mwanadamu. Kutokea kwenye ujumbe huu uliosikia, na ndani yako unashuhudiwa dhahiri kabisa ya kwamba hii ndiyo jioni yako na hii ndiyo siku yako. Upate kubadilisha utambulisho wako kwa kumkiri Yesu. Hivyo hivyo ukiwa umeweka mkono kifuani, kama yupo mtu aina hiyo anataka mpokee Yesu, ili si swala la jirani ataniangalia aje, mbona kama vile rafiki yangu ananiangalia. Ni swala lako hilo, lazima usimame mwenyewe. Hata kama mkifa wawili mkaweka kwenye kaburi moja, hiyo ni mili, watanitenga nikiokoka. Unauthamini mwili utakavyotunzwa baada ya kufa kuliko kuithamini roho. Kwa akili yako timamu, uko tayari kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Inua mkono wako juu mahali popote ulipo. Inua mkono wako juu. Ninakusubiria. Upo, nataka umpokee Yesu. Inua mkono wako juu. Alafu wahudumu mtanisaidia. Yote atakayeinua mkono wake msogeze mbele. Maana yule atakayenionea haya mbele ya wanadamu, nami nitamwonea haya mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Ninatoa nafasi kwako mama. Nataka mpokee Yesu. Inua mkono wako juu. Ninakusubiria, natoa wito, mwaliko. Huo ndio mwaliko mkuu wa wokovu. Ninatoa tena nafasi nyingine, maana katika makutano haya upate kuweka alama kwenye maisha yako.
Yesu, asante kwa rehema zako na huruma zako juu ya maisha yangu.
Asante kwa rehema zako na huruma zako juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, asante kwa msamaha kwa njia ya mwanao pekee Yesu Kristo, ambao umeuachilia juu ya mji wa Kanondo.
Bwana Yesu, asante kwa msamaha kwa njia ya mwanawe pekee Yesu Kristo ambao umeachilia juu ya mji wa Bwana Yesu, asante kwa neno ulionisikilizisha kwa siku saba kwa utukufu wa jina lako juu ya
Bwana Yesu, asante kwa neno la uzima ulionisikilizisha kwa siku saba kwa utukufu wa jina lako juu ya maisha yangu. Ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa kunitazama hali yangu ya maisha na kunipa nafasi ya kurudi tena kukukaribia.
tazama hali yangu ya maisha kunipa nafasi ya kurudi tena kukukaribia.
Ninasi rehema zako na huruma zako katika maisha yangu.
Ninasi rehema katika maisha yangu.
Bwana Yesu, usikumbuke ghadhabu yako, bali rehema zako ziwe juu yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, usikumbuke ghadhabu yako, bali rehema ziwe juu Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimestaja habari zako Yesu kwa siku ya saba, lakini wajumbe na wapaka mafuta wako walizitaja katika siku tofauti tofauti hadi kufika leo. Tunao ujasiri Yesu kutamkia Kanondo kwamba tumeisikilizisha neno la uzima, na mbele yako e Bwana iandikwe kumbukumbu ya jina la Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako, sawasawa neno lako, akusamee magonjwa yako yote, uponyaji kuanzia sasa, na uwe uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila kinachozuia uponyaji kwenye maisha yake Kinachosimama kama kizingiti na kiambaza, ninaapisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Uwe kwa huru na uwe salama kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu natangaza uhuru wako kwa ajili ya uzao wake na mtoto wake. Hilo tatizo.
Fanya. Kasema tunaingia ndani.